Tofauti na hifadhi zingine za taifa zilizopo katika ardhi ya Tanzania, mtu akija Arusha National Park kwa maana ya NAPA, pengine utofauti atakaoupata na maeneo mengine ambayo ametembelea ni upi?
Kwa kweli kwa hifadhi yetu ina utofauti mkubwa. Kwanza upatikanaji wa mnyama jamii ya mbega. Nadhani wengi wanamjua mbega. Watu wengi wanasema mbega aliponzwa kwa uzuri wake kwa sababu ya ile muonekano alionao, I mean rangi nyeusi na nyeupe, akiwa anaruka kutoka tawi moja kwenda jingine, basi anakuwa anaweka rangi moja nzuri sana. Na uwepo wa mbega hawa kwetu imekuwa ni kivutio cha pekee kwa sababu ni miongoni mwa maeneo ambayo unaweza kukuta mbega yuko jirani zaidi na mwanadamu pasipo kumuogopa.
Uzuri wa mbega ulimponza kitu gani?
Ni kweli. Unajua kiumbe kinapokuwa kizuri pia kinavutia na maadui wengine. Kwa hiyo mbega amekuwa na maadui wengi, ukizingatia yeye huwa hali wanyama wengine au hali nyama. Kwa hiyo yeye amekuwa ni kivutio pia kwa jamii ya wanyama wengine kama chui anaweza kaliwa. Kwa hiyo unakuta anapambana nao kwa sababu ana muonekano ule unamuonyesha kwa haraka. Kwa hiyo unakuta na maadui wanakuwa wengi wanamshambulia.
Kilichotusukuma kuja hapa ni kuhamasisha Watanzania kuhusu utalii wa ndani. Watanzania wengi hawakuwahi kufikiri kwamba wanaweza wakahudhuria maeneo ambayo ni ya utalii yanayovutia wageni wanaotuletea dola. Lakini Watanzania wenyewe wanaweza kutumia hela yao ya Kitanzania ikabadilika kuwa dola na ikafanya kile kitu ambacho serikali yetu imekusudia kwenye eneo la utalii.
Mtanzania, usikose kufika katika hifadhi ya taifa Arusha ukumuona mbega ambaye uzuri wake ulimponza. Ewe Mtanzania, katika kipindi hiki cha sikukuu za Pasaka na Eid el-Fitri, hebu fika katika hifadhi ya taifa Arusha na kuona uzuri huu ambao ulimponza Bwana Mbega, ambaye ukifika hapa ni muhimu kamuona.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.